Nakonda naumia yote kisa wewe. Baby usa ninusuru mpenzi. Usilitupe penzi langu shimoni we. Iwa wewe wangu my love we. Usilitupe la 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 ba pa pa. Usilitupe penzi langu shimoni we.
Wewe! Wewe mchachuko! Wewe mchachuko!
Eh.
Ah, toka. Hivi wewe chizi?
Shikamoo.
Nakuuliza wewe chizi au una akili sawa sawa? Hizo kelele unazozipiga piga humo ndani za nini?
Nilikuwa nafanya mazoezi mama.
Mazoezi ya nini?
Nasafisha koo mama.
Usafishe koo kivipi wewe? Hivi niongee mara ngapi unielewe?
Lakini mama, mimi si unajua kama mimi msanii, mimi naimba.
We, uishie hapo hapo. Nimekukataza nini? Na mara ngapi nakukataza juu swala lako la kipumbavu hili? Unapiga piga mikelele mwenyewe ndio unaona utakuja kufanikiwa kwa masuala yako ya kipumbavu. Sitaki na sitaki kuelewa. Yaani naongea hii tena mara ya mwisho, sitaki na sitaki kuelewa.
Mama, mziki una faida mama.
Nani alopata faida kwenye mziki? Tena uishie hapo hapo. Ukome mtoto. Umenielewa eh? Sitaki kusikia upumbavu wako humu ndani.
Yaani mama wewe hapo ulipo saizi hapo ungesema hata unafanya fanya huko na kuzungusha mboga mboga zako.
Ishia hapo hapo.
Wewe hapo unakuwa meneja wangu mimi hapa.
Kwanza hata huruma huna. Mimi nimehangaika huko na yani jua kali afu unakuja kunipiga piga mikelele tu saizi hapa. Huna kazi ya kufanya eh? Sasa basi. Vile vyombo vile nataka uvioshe. Toka asubuhi vinapiga piga na jua tu dakika 2 nakupa vimalize vile vyombo. Umeelewa eh?
Mama, lakini nikimaliza kuosha vyombo naimba kama kawaida.
Sitaki, nimeshakwambia sitaki. Utahama humu ndani, yani utaondoka. Osha vyombo.
Lakini mama,
We!
mama hujui tu, yani hujui kama piu piu piu. Pwa. Pwe. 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 Chiki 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 chiki. Kwi kwi kwi. Kwa. Kwa kwa kwa. Kwenye mitambo hapo DJ wa Kilosa katulia hapo unajua afu mimi mzee. Watu wameshika chupi, unaambiwa wanazungusha hivi wadada chupi zile wanafanya hivi. Mchachuko duve. Cha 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 cha. Piu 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 piu. Watu walopo warushi tena makopo hapo wameshakuwa stadi. Piu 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 piu. Pi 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 pi.
Sasa unacheka nini?
Epi. Yaani kiukweli kabisa kabisa, kiukweli kabisa kabisa. Ndani ya jokovu la moyo wangu. Epi, kwa kweli mimi nimetokea kukupenda sana. Tena naweza nikakwambia kwamba Epi ni mwanamke mmoja ambayo unanivutia katika maisha yangu.
Mimi huyo?
Unajua kwanza Epi?
Usinishike kaka. Don't touch me.
Eh?
Mbona nishike utanitia nuks.
Lakini Epi mimi nakwambia kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Mimi nakupenda, naomba uwe mpenzi wangu kabisa. Hebu pata picha Epi. Tumekaa labda kwenye viti pale mbele pale, yani wewe umevaa shela lako na mimi nimevaa suti yangu, alafu watu wanatushangilia. Hebu pata picha kwanza hiyo, pata picha kwanza hapo. Tunakata keki yetu, alafu mimi nakuvisha wewe pete. Tunakuwa bibi na bwana.
Hebu kaka nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Kaka unajua sikuelewi. Mara tumekaa pale, tumekata keki, tumelishwa sijui nini, watu wanatushangilia. Ma tantalila nyingi afu sikuelewi unamaanisha nini?
In short, mimi nakupenda sana, naomba uwe mpenzi wangu. Nakuomba Epi. Hapa mtaani kote sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Yaani mimi nimependa unakala nzuri.
Kaka, una looks ya kunishika mwili wangu. Sawa? Afu kikubwa naomba nikwambie kitu kimoja. Sikutaki, sikupendi. Naomba usinifuatilie kuanzia sasa. Niache kama nilivyo. Niache!
Epi, sikiza nikwambie kitu Epi. Epi sikiza nikwambie kitu. Epi mimi nakupenda. Naomba unikubalie Epi wangu. Eh? Yaani hapa mtaani kote hapa sijai kuona mwanamke mzuri kama wewe. Yaani wewe hapo na jinsi kala yako ilivyo ni beautiful.
Eti
Shape yako.
eti nakupenda.
Eh? Epi.
Tafadhali kaka. Kampende mamako kwanza afu uje kunipenda mimi. Mbwa wewe.
Mimi huyo. Jamani, jamani Mungu, jamani. Hey, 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 hey. Hey. Huyu lakini kasusiwa huyu. Hey. Epi, epi, epi.
Oya mwanangu. Mtatuko. Oya mtatuko. King. Oya mtatuko. Mtatuko. Oya. Shikamoo mama.
Upo kwenu hamna wazazi? Au hamna watu wakubwa kama mimi?
Nisamee mama.
Yaani unakuja nyumbani kwa mtu bila kupiga hodi, bila salamu, unapiga piga makelele tu ovyo. Akili zako zimekusimama kama hiyo mizizi yako iliyosimama hapo juu eh? Yaani hivyo ndo mnavyokaa kwa kijiweni kwenu na kuambiana upumbavu kama huo mnaofanya. Sasa sikia nikwambie. Unajua mimi ni mstaarabu ukiwa mstaarabu. Na ni mpumbavu ukijifanya na wewe mpumbavu. Umenielewa? Umeiona hii nyumba? Yaani hapa iwe mwanzo na mwisho leo kukanyaga. Umenielewa? Naomba utoke. Na endapo utakaporudi kitakacho kukuta sitaki lawama. Potea. Watoto wengine sijui wametokea shimoni. Yaani kama machizi sijui.
Kuhusu pendo tena naona nivumilie, uwezo kwetu hakuna, futa machozi silie, na kuhitaji kwa sana uje kuwa wangu mie, ila ndo hivyo tena wapaswa nipotezee mawazo takotoa. Ah, mwanangu hii yani naona kabisa kama yenyewe, yani kama darasa, ni zile sehemu wanazopita darasa ndo ule ule ninapopita yani. Utajalia kivulini please chumia juani, kama unanipenda basi tudu upendoni na kupenda. Wewe ni wangu wa ubavu, kila siku zikenda na zidongeza malafu sitokutenda. Uvumilivu jambo jema, kwa siku utazila mbivu. Ah, halo mwanangu. Yaani mwanangu ule wanangu dogo dogo pacha wale watoto wa blati mwanangu wanapopenda kwenda club si nini? Iko siku ataniambia twende ukaimbe hata kwenye birthday na nini. Ngoja kwanza nianze tena. Kuhusu pendo tena naona nivumilie, uwezo kwetu hakuna, futa machozi silie, na kuhitaji kwa sana uje kuwa wangu mie, ila ndo hivyo tena. Ah, mchana kutwa siku dere na pambana, ninazichanga na zisa. Ah, sasa hapo naona kuhusu pendo tena naona ni uwezo kwetu
Chachuko, unachohangaikia ni kitu gani?
Mama, yani mimi hapa nafanya mazoezi. Afiki hapa chumba, yani sikina mwangu hivi. Yani mtu kama ndani hakuna mtu kama mtu kama hivi. Sasa nikiimba ile sauti sinakuja huku. Yaani najiona kama niko studio pale na hatari pale kwa Toshi pale. Si kule studio wanaikaga ikaga magodoro hivi. Basi mimi nikiimba naona kama niko studio. Alafu hizi kuna hizi nyavu hizi naona ile kama ndo tundu la mic ile niko hivi yani nikiimba ile. Oh, yani punch naziona kabisa zinaenda zina bang, zina bang, zina bang.
Hivi uko sawa sawa kweli? Kabisa dirishani unapiga kelele. Chachuko mwanangu. Hivi majirani watatuelewaje?
Lakini mama kwenye kuimba usiangalie majirani, mama kwenye kuimba usiangalie majirani mama.
Hivi kwa sababu gani watazidi kukuona chizi mwanangu? Eh? Hebu angalia saizi watu wamepumzika. Unawapigia makelele namna hiyo. Unawapigia makelele tena dirishani kweli?
Mwanangu.
Unajua mwanangu nini? Mimi mwanangu kuna nyimbo mpya nimeitunga kabisa jana mwanangu.
Ha?
Sasa mwanangu nimepiga zangu mazoezi geto, afu nimeona bi mkubwa ananiletea mangamngam pale, ushaelewa mwangaja anabania pua. Cha msingi nini nikaona mwanangu nini? Nije kwa mwanangu.
Ah, sasa mimi si ndo mwanao na mimi ndo nakunyosha mwanangu unajua.
Yaani kwamba lazima nikinani ujue mimi nikianza kuimba nikafu kiwepo mimi sitoki nje ya kii.
Kama kawaida nipe mwanangu.
Hii hapa mwanangu. Kuhusu pendo tena naona nivumilie, uwezo kwetu hakuna, futa machozi silie, na kuhitaji kwa sana uje kuwa wangu mie, ila ndo hivyo tena wapaswa nipotezee mawazo takotoa, najua nimekukera na kuomba vumilia.
Ah, sasa simalize. Oya, hiyo hatari baba.
Ha?
Hiyo baba tunaendesha gari nakwambia. Wallahi na hapa baba tunaendesha gari.
Ile miondoko ya darasa ile, si unajua ile mwanangu.
Mwanangu, Bwana.
Sitoki nje ya kila kitu.
Mwanangu umeandika saa ngapi kwani?
Hiyo mwanangu nimepiga jana usiku. Sasa hii jana nimetunga jana usiku afu na nyingine hii hapa. Hiyo ya kubana pua sasa mwanangu. Na mimi nakuahidi kabisa mwanangu. Yaani mwanangu mimi nikitoboa yani. Lazima nitoboe kitovu.
Ah.
Hii hapa sasa. Anza kubana pua na wewe. Bana pua sasa.
Baba unanifundisha ujinga.
Ah, nakonda naumia yote kisa we. Baby usla ni nusulu mpenzi. Jua unanifanya nikondeni sila nishazoea. Usilitupe penzi langu shimoni we.
Sasa hii ndio noma baba. Hii ndio inaotakiwa. Hii baba.
Kweli
Ah, ile hip hop ipo sana ukikaza. Ah, ile upiki baba. Hii tunachukua gari baba.
Sasa mwanangu jue nini? Ninachopenda zaidi pale. Mwanangu nakwambia hiyo kama mwanangu kama nakaza kabisa kabisa mwanangu yani sasa ujue mwanangu mimi ninachopenda sana nini?
Baba, hatari.
Jua wewe wangu my love we.
Baba, hatari.
Mwanangu nakwambia hiyo kama mwanangu kama nakaza kabisa kabisa mwanangu yani wakina Amina wakina Ashura. Ah, mbona tunakajagia.
Baba, hapo tunaendesha gari. Gari baba. Sasa huku ndo penyewe.
Wewe.
Huku baba, huku ndo penyewe. Yaani huku baba tunapotoka.
Sasa yani mwanangu yani naona kabisa ustaa na mimi yani kama nikipata ustaa tu. Cha kwanza kabisa natoboa hii sikio langu natoboa.
Sawa.
Napiga mapileti huku na huku.
Sawa.
Unajua lazima mapileti unapiga mapileti, sio unajua unakuwa sharobaro.
Sawa.
Alafu natoboa pua.
Sasa hapo sasa ndo tunapopata mafansi wengi.
Na nikishotoka kwenye hapo tu kama mafasi wakishakuwa wengi navaa kikuku. Kuku.
Kikuku.
Sasa nikivaa kikuku huku napiga kibata.
Kibata.
Sasa hapo inakuja huko kikuku, huko kibata, huko kikuku, huko kibata.
Huko kibata, huko kibata. Ndio ile kama nyimbo ya mshikaji ile. Anakuambia hivi kwamba mchachuko kacheza wote. Uongo, pate kacheza uongo, si nini?
Hapo sasa alipocheza aliposema sijui nini kacheza leo hapo
Nini kacheza yote uongo. Kamaliza juu kwa juu.
ile kaishia hivi juu kwa juu kabisa ile.
Juu hatuwezi. Kwa hichi kikuku kibata? Ah, hii baba hatuwezi.
Yaani mwishoni kabisa utasikia baba lao.
Hatuwezi. Baba lao mchachuko baba lao.
Baba lao.
Doto baba lao. Mshobobo baba lao. Mzee wa vingi baba lao.
Wewe bibi.
Kwema, karibu. Vipi?
Asante mwana tena bora.
Karibu tena, nilikuwa nataka kutoka hivi.
Na bora nikakukuta.
Karibu ndugu yangu.
Haya mwaya. Vipi hali?
Safi, ujumbe wangu uliupata?
Nimeupata ndugu yangu, ndio maana nimefika.
Nashukuru kuja kwako. Bwana, mimi kilichonileta mwanao nilimkuta sehemu anaimba mwanao.
Niambie.
Yaani anaimba, mtoto anaimba. Yaani watu tulikuwa pale wote tulikuwa tunamshangaa. Anajua kuimba, mtoto ana kipaji. Unajua kipaji shoga yangu? Kuna watoto wengine wamejaliwa bwana, mashallah.
Kwa hiyo ndugu, hicho ndio ulichoniitia.
Naam, ndio hicho nilichokuitia.
Yaani mimi nikajua utanitia jambo la maana, jambo lilokuwa na msingi katika maisha yangu mimi na mwanangu.
Kwa hilo sio la maana.
Sikiza nikwambie. Unajua kabisa yule mtoto mimi nimemlea kwa shida.
Nafahamu.
Yaani unafahamu fika baba yake yule mtoto alivyonitelekeza.
Sawa sawa.
Leo hii yaani unafurahia upuuzi anaofanya. Mimi nikajua labda utaniita, utaniambia labda kuna kazi imetokea, unataka tumtafutie mtoto kazi ili mradi na mimi sasa hivi nipumzike. Maana umri alofikia pale mimi sasa ndo akunilea. Tena una support upumbavu unaofanya. Kweli?
Eti upumbavu. Kwa unavyofikiri kazi kitu gani? Usanii pia ni kazi kama unavyoziona kazi zingine. Usanii ni kazi shogangu.
Tusifike mbali ndugu yangu. Yaani ningejua upuuzi ulionitia ndo kama huu, haki ya Mungu mimi nisingekuja hapa kwako. Mimi sitaki mtoto wangu kwa vile mimi sitaki. Yaani sitaki leo wala kesho.
Namharibia kipaji.
Umenielewa?
Wakati nakwambia jambo la maana kwa faida yako we mwenyewe.
Faida yangu.
Kwa sababu usanii sasa hivi ni kazi, watu wanaishi na wazazi wao, wanawalea, wana familia, wanajenga, wananunua mpaka magari. Yaani wanaendesha maisha yao kwa usanii. Wewe unaniambia upuuzi.
Bibi wewe, mambo asiwe mengi. Yaani mambo asiwe mengi tafadhali, tusije tukapishana viswahili kwa sababu ya upumbavu.
Mimi nakuelimisha tu shoga yangu, wala tukoseni Viswahili.
Ah, hebu niende zangu. Yaani siku nyingine usije ukaniita ukaniambia upumbavu kama huo.
Yaani utajuta shoga yangu, usanii siku hizi ndio kila kitu. Watu wanaendelea kwa maisha ya usanii kila kitu.
Achana na hivyo vitu bwana.
We bado kabisa mwenzangu, usanii wenzao wanautaka leo, kesho unadharau. We shida umeizoea shoga.
Epi, kama nilivyokuambia Epi wangu, mimi nakupenda kutoka moyoni.
Yaani kukuchamba kote kule lakini bado.
Sawa kweli umenichamba Epi, lakini mimi nakupenda. Tena mimi nakupenda kutoka moyoni. Naamini kabisa kama utanikubalia unakuwa mpenzi wangu, basi kila kitu mimi nakupenda.
Okay, sawa.
Naomba unipe nafasi Epi wangu, naomba unipe nafasi.
Nimekuelewa. Una pesa?
Hela. Hela.
Hela. Kama una hela utaishi na mimi, ila kama una pesa huwezi kukaa na mimi.
Pesa, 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 Epi mimi nitapata tu pesa.
Nisikilize. Kama una hela huwezi kuwa na mimi. Ila kama una pesa, it is go. Unaweza kuwa na mimi. Unajua natakiwa nipendeze, eh? Hebu niangalie jinsi nilivyo. Eh? Hebu nicheki kwanza. Umenielewa eh? Lazima uwe na pesa. Kama una pesa baba, achana na mimi, fanya yako.
Lakini Epi, kumbuka mapenzi hayachagui tajiri wala fukara. Mapenzi kama nguo za mitumba tu, maskini anavaa, tajiri anavaa.
Hivi.
Naomba unipe tu nafasi ya mapenzi. Pesa tutakuja kuzipata baadaye Epi.
Epi mimi huyo? Yaani ninachokuomba kakaangu. Wewe si mwanamuziki wewe. Eh?
Kuimba naimba sana. Kuimba mi naimba, naimba. Au unataka nikuimbie?
Wewe ungekaa tu kwenye muziki yako huko. Maana uache kunifuatilia mimi. Maana mimi siwezi kuwa na wewe. Hebu jicheki chini mpaka juu. Umenielewa kakaangu? Cheki fire yako ili nywe hizi ndevu zako fagio kama jela. Yaani mimi siwezi kuishi na mwanaume mwenye ndevu kama hizi. Eh? Hebu cheki jinsi ulivyo. Kiatu kenyewe kwanza. Huna hazi ukaa na mimi, kiatu kama boti. Yaani ukiingiza mguu kama unaenda. Ila nachokushauri ungebaki kwenye muziki yako.
Kwa hiyo fukara ana thamani, fukara ana thamani. Epi, kiatu changu kama boti. Kiatu kama boti, kiatu kama boti. Mimi ni umaskini wangu mimi, umaskini wangu mimi nao mimi nadharaulika umaskini. Jamani.
Maana mimi siwezi kuwa na wewe. Hebu jicheki chini mpaka juu. Umenielewa kakaangu? Cheki fire yako ili nywe hizi ndevu zako fagio kama jela. Yaani mimi siwezi kuishi na mwanaume mwenye ndevu kama hizi. Kiatu kenyewe kwanza. Huna hazi ukaa na mimi, kiatu kama boti.
Ndugu yangu, nina mitihani kwa
Matatizo gani tena hayo?
mwanangu.
Nani mchachuko huyu?
Ananiumiza kichwa. Sina hata raha wala amani. Yaani sijui nifanyaje.
Kafanyaje tena?
Si kuhusu masuala miziki yake. Yaani asikii mtoto la mwadhini wala la mnadi swala. Yaani tukikaa humo ndani dada, yaani kama vile sijui ndo nini, makelele hadi chooni, hadi madirishani kwa watu.
Usiseme hivyo rafiki yangu. Sikia nikwambie. Huwezi jua Mwenyezi Mungu kampangia nini mbele. Kwa hiyo usimkatishe tamaa, hebu muache afanye hicho anachokitaka kukifanya. Anaweza akafanikiwa huko mbele baadaye ukaja kuona hata aibu.
Yaani naona kama nimepata hasara.
Usiseme hivyo.
Yaani unafahamu fika yule mtoto mimi nilivyomlea kwa shida.
Leo hii mwanangu bonge la baba lile pale. Ana akili zake timamu. Badala atafute hata kazi ya kuja kunisaidia mimi. Eti anapayuka payuka, yaani ukimkuta anapayuka utasema chizi.
Seme hivyo. Embo angalia wasanii wangapi walipotokea mpaka leo hii. Wazazi wao wangewakataza wangefika hapo. We muache. Akiona baadaye hakina manufaa ataachana nacho. Kwa hiyo usimforce. Sawa rafiki yangu. Mbona wasanii kibao wanatoka? Naye mwachie mtoto tumuone hadi mwisho.
Yaani huwezi kuamini yani. Kwanza Lila nilivyokuona tu yani moyo wangu ukafanya pa, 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 pa. Yaani mapigo ya mioyo yameenda mbio yani, yameenda mbio yani.
Unavituko wewe.
Leila bwana, mimi ombi langu kubwa kabisa kabisa, mimi naomba unisaidie kwa rafiki yako Epi. Epi yani mimi nampenda sana Epi. Yaani Epi ni mwanamke namba moja ninayompenda katika maisha yangu, na mimi kama nikimpata Epi, sijajua Leila nitakupa zawadi gani.
Ah, kwa hiyo shida yako ni hiyo tu.
Hivyo yani, hivyo tu.
Hivyo tu. Basi usijali. Mimi ujumbe wako nitaufikisha kama ulivyo.
Kweli.
Kabisa.
So wewe ndio utakuwa ukamwambia tu anakupenda, unaongeza tena vichumvi chumvi kidogo na mgani wewe unajua tena. Alafu sasa nakuahidi kwamba kama atanikubalia Epi, mimi yule namchukua kabisa namweka ndani natulia kama sofa. Yaani ile kimya kimya kama Jmo. Na sipati picha hiyo siku ya harusi yetu, sijui itakuwaje. Yaani mimi na Epi watu watafurahi siku hiyo hatari. Mimi ninachokuomba, niko tayari kukupa zawadi yoyote utakayoihitaji kwa kweli.
Kweli? Basi mimi nitakufikishia ujumbe wako kabisa.
Kanifanyie mpango kwa Epi. Sawa? Na mimi mwambie kabisa Mchachuko yuko tayari kukupatia chochote utakachokihitaji. Sawa? Sasa mimi nahangaika kwa ajili ya Epi. Kipato changu chote ninachokipata kwa ajili ya Epi. Kama mimi nikiwa na Epi, basi nawe utakuwa na rafiki yangu pacha. Najua unajua unampenda pacha, ila unashindwa kumwambia. Uongo?
Hamna.
Bwana kamwambie basi kama hivyo basi au vipi? Usiniangushe.
Sasa
Mimi nitakuwa nakuahidi kukupa zawadi nzuri.
mimi nitakufikishia ujumbe wako.
Aya, nashukuru. Poa basi baadaye au vipi?
Epi wewe.
Niambie.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi.
Mzima eh?
Mimi mzima sijui wewe. Fresh.
Eh bwana, mimi nina ujumbe wako.
Ujumbe gani tena?
Umetoka kwa Mchachuko. Yule kaka mimi kanifungukia bwana kila kitu. Kwamba anakuhitaji, anakupenda na hamna msaada mwingine wa kumfikishia taarifa mimi. Kwa hiyo nimekuja kufikishia ndugu yangu.
Umemaliza? Naona tantalila kibao. Unajua ni maneno unaongea mimi yaniingia kichwani. Unajua unanifurahisha kauli zako unazoziongea afu naona kama sikuelewi katika kichwa changu. Unalipata hilo? Hivi nikuulize kitu. Mtu kama yule mfupi ka kibuyu atoke na mimi ili iweje? Hivi ana hadhi kutoka na mtu kama mimi? Epi mimi. Kweli?
Sasa nikwambie hivi. Haya maisha tu. Na kwa jinsi nilivyomuona yule kijana, ana mapenzi ya dhati sana na wewe.
Mbona ng'ang'aniza sana? Si umtake yeye? Mbona ng'ang'aniza? Toka naye wewe basi kama mzuri. Eh? Anakupenda, anakupenda, anakupenda kweli, anakupenda kweli, amtake mama yake basi. Alafu mimi sio type ya kutoka na mtu kama yule.
Yaani Epi naita huko mtaani kote huko. Yaani utafikiri mimi chizi. Na Epi Epi utaunisikii.
Kwa hiyo
Epi sasa mimi niongee mara ngapi kama mimi nakupenda? Epi mimi nakupenda, naomba unipe nafasi ya mapenzi juu yako Epi. Nakupenda sana Epi. Na hapa mtaani kote hakuna mtu ambao hajui kama mimi nakupenda. Eh? Au unataka mimi nijibandike mgongoni huku mabango kwamba Epi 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 kila sehemu na mtaani kote niandike mabango kwamba nakupenda?
Huo ni uamuzi wako. Kuchora huko si kuandika, huo ni uamuzi wako. Pia nashukuru kwa kunipenda, ila ningekushauri kampende mama yako yule aliyosababisha mpaka ukapatikana, sawa?
Epi, sikiza nikwambie kitu. Nakuomba. Naomba unipe nafasi Epi. Nahitaji kuenjoy na tunda wako Epi. Hata mama yangu mzazi simpendi hivyo. Yaani bora kwanza, yaani bora tu kwanza ungenikubalia wewe au ungezaliwa wewe. Yaani hivyo ulivyozaliwa wewe ndio nachukua. Mama yangu asingezaliwa angepata.
Baba, mbona king'ang'anizi? Maana epi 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 hata nyumbani kwetu sisi kama unavyoniita wewe, sawa?
Epi,
Nisikilize. Tusitake tukagombana.
nakupenda sana Epi. Naomba Epi, naomba unikubalie, naomba unipe nafasi ya mapenzi.
Nisikilize.
Nakupenda sana Epi.
Mama leo una furaha mama. Yaani nimeona kabisa kama mama. Mama kama vile ushaanza kumsupport sasa. Kunisapoti.
Sasa sikiliza nikwambie. Yaani mimi nataka uachane na hivyo vitu vyako unavyovifuatilia.
Mama bwana naye mama naye. Yaani mimi nikajua tu umekuja mama una furaha zote kama hivyo hapo, nikajua kabisa kwamba mama mama naye bwana. Yaani mama mimi nimejua labda kwamba unaniambia basi mama mwanangu mimi sasa hivi sikufuatilii tena. Tena sasa hivi labda nimepata taa kiasi cha pesa unipeleke studio. Mama tena unarudi tena mule mule. Hizo tena mama bwana.
Sikiliza kwanza, sikiliza basi. Umesikia? Yaani nataka uachane na hivyo vitu unavyovifuatilia kwa sababu kwanza mimi naona havina manufaa yoyote kwako, cha kwanza. Cha pili mimi naona unapiga piga tu makelele pasipokuwa na sababu ya msingi.
Mama anapiga makelele. Mama mziki una faida, mimi sipigi makelele tu hivi hivi, mziki una faida mama yangu.
Unataka kunitibua. Unapafahamu pale Tandale?
Tandale si ndo hapo hapo unapokaa machizi machizi mateja mateja kibao Tandale napajua ndio.
Pale mitumbani.
Ndio napajua kwa machizi.
Sasa sikiliza. Mimi kwenye kikoba changu nitakupa hela. Nitakufungulia pale banda uuze mitumba. Ili uepukane kupiga piga makelele huko ndani.
Yaani mama mimi nikajua unasema unaenda kukopa hizo hapo wewe labda unipeleke studio niende nikaimbe, unipeleke studio ni nani? Pale pale Midizini pale imefunguliwa studio mpya pale kabisa mama mimi.
Yaani usinitibue.
Sema unifungulie mitumba mimi nimekuwa na nini mpaka nifungue mitumba mimi.
Umenielewa? Usinitibue.
Ah mama bwana.
Naongea na wewe kwa mahaba, unataka kunivuruga.
Asa mama mimi yani mimi na kipaji changu kweli kipaji changu nakupoteza kwenye mitumba. Yaani mimi nikaanza kupiga pale 500 500 500 500 500 500. Si watu wataniona mimi chizi.
Ishi hapo hapo. Maswala muziki mimi sitaki kusikia humu ndani. Yaani nakuita uongee na mimi kimahaba, naongea kama mwanangu, unataka upumbavu pumbavu, unarudia ule.
Sasa mama huo unaangalia na sura zenyewe zingine za kuuza mitumba. Mimi sura hii ya kuuza mitumba kweli, hebu angalia, hebu niangalie mama, mimi nina pesa ya kuuza mitumba.
Kwa hiyo unachotaka unapingana na mimi, si ndio? Wewe unajifanya ndimu uelewi? Sasa ukome.
Ah mimi kuuza mitumba mimi sitaki kuuza mitumba mimi.
Unachokihitaji?
Mimi nataka mziki mama.
We, ishi hapo hapo. Umenisahau siku nyingi nakuuliza.
Sawa jamani.
Ukiongea na mimi usiongelee masuala ya muziki. Yaani bora hata ningekuza Ijumaa labda si ndio kidogo ingekuwa afadhali.
Kwa mama mziki wangu hutaki kuusupport mama yangu.
Ah, upumbavu tu unaniletea.
Mama nakuomba mama usupport mziki wangu mama yangu. Mziki wangu mama mimi nikiimba baadaye utakuwa na manufaa kwetu mama yangu. Ah, Leila. Leila bwana wewe mzuri. Yaani katika watu wamependeza leo Leila umependeza. Sijui nikutungie nyimbo hapa hapa. Hebu ngoja kwanza nikuachie. Leila, Leila, Leila wangu mtoto mzuri, umependeza, kashepu kako kama malaika kukika, unanivutia.
Hebu acha bana, acha vitu. Wewe uishi vituko wewe.
Ehe, nipe majibu yangu.
Ah, kaka wewe acha tu. Yaani kwanza usiniambie kabisa habari za Epi. Mimi na Epi ninavyokuambia pia tuongei.
Ongei na ipi?
Siongei naye.
Kwa nini sasa uongei naye?
Anazingua. Mimi siku kama kawaida yangu, nimetoka pale ulivyoniambia, nikaenda bwana kumfikishia ujumbe wako. Kama jinsi ulivyoniambia. He, rafiki yangu kapaniki, kanichamba na anataka hata kuniona. Yaani mimi na yeye hatuongei kabisa yani.
Jamani. Jamani. Mbona mnapenda kunionea hivyo jamani mimi? Bwana mimi Leila naona kama unanipanga tu. Naona kama unanipanga tu.
Hamna kamchachuko, nisikize nikwambie.
Kwa jinsi ninavyokujua wewe rafiki wako wewe na Epi, na ndio maana nikakwambia nenda kamwambie kwamba mimi nampenda kinoma. Alafu mwisho wa siku uje kuniambia kwamba eti mazingira hayo nini? Mbona mwanangu naona anakuwa hivyo, alafu mwanangu afu mtoto mjini mazingira hayo unakuwa unashindwaje tena?
Kwanza mwenyewe sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea kabisa kama ataniangusha kiasi hichi.
Yaani Epi ndo barafu wa moyo wangu. Naamini wewe hapo ulipo wewe ndo rafiki yake mkubwa. Sasa ukiniambia kwamba umeshindwa tena au kuna viji mambo kidogo hapa. Leila kama wewe unanipenda, wewe ndo unanipenda mimi, ni bora uniambie bwana mimi nakupenda. Ukiniambia kwamba mmegombana kidogo naona kama hapo kidogo.
Ha, kaka, hamna, siwezi kufikia huko. Siwezi kuchukua maamuzi kama hayo. Kusema kweli Leila hakutaki hata kukusikia. Yaani mimi mwenyewe mpaka nimemwagia manyanga.
Ah, sasa unaona sasa mbona unavuruga sasa unamuita yule Leila.
Ah, umenivuruga bwana.
Ndio maana nakwambia wewe ndio utakuwa unanipenda mimi.
Ah.
Sikiza nikwambie kitu, hebu niambie kwamba kweli nyinyi mmegombana kweli ama?
Wewe yule bedemu hakufai. Kama vipi wewe achana naye. Utapasua kichwa bure.
Wewe kwanza usiongelee kwamba yule demu anifai, mimi yule ndo chaguo la moyo wangu. Sasa ukianza kusema kwamba mimi yule demu anifai, mimi unakuwa unanichanganya. Naomba unisaidie.
Sasa mimi nitarudije tena kule mimi nishaharibu? Yaani hataki hata kuniona. Mimi narudije tena kule? Mimi acha niende kaka. Baadaye usi.
Eh? Penda kote na kumpenda epi? Dua.
Fresh kama kawaida.
Naona ile ile mwanangu.
Ah, sikiliza kwanza babu. Mwanangu. Mwanangu unajifanya sharikani au? Mbona kwa king'anizi king'anizi kama vile kocha wa Yanga? Wewe ushaambiwa utakiwi, basi nitulia. Kila siku tu oh, epi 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 vipi? Hivi wewe unafanana na epi? Wale sisi tunagaramia, afu angalia mambo yako ndio na nini, ushaona? Mungu sio mjinga kumuomba twiga na mbuzi. Sawa? Wewe utaendelea kula majani ya chini, sisi tutaendelea kula majani ya juu. Unasikia fala? Nakwambia mwanangu, tafuta mademu saizi yako, sawa? Sepa. Ukute tena epi epi. Mwanangu ndio unaweza kutembea na epi. Tembea basi. Wewe unafikiri ile rangi tu imekuja hivi, yule atumii mkorogo atumii nini? Sepa basi. Au nataka kuonyesha mwamba nini? Sawa. Tunagaramia. Takumenya huko.
Sijui nifanye nini. Kila siku ni balaa. Mwenye nyumba wapangaji, kila siku kizaza. Kodi mimi namlipa, choo kimejaa nashindwa kurekebisha, yeye anakesha ba. Nikijaribu kumwambia analeta visa na kunilishia eti navunja mkataba. Kodi mimi namlipa, choo kimejaa nashindwa kurekebisha, yeye anakesha ba. Nikijaribu kumwambia analeta visa na kunitishia mimi navunja mkataba. Hii nyumba za kupanga mwenzenu zimenichosha. Hii nyimbo lazima tuipige studio kesho kufa hii. Hii kama shido chanzo kuleta. Hii nyumba za kupanga mwenzenu zimenichosha. He baba mwenye nyumba anamtaka mke wangu. He mama mwenye nyumba anataka penzi langu. He nyumba za kupanga jamani zimenichosha. Halo. Sijui nifanye nini. Kila siku ni balaa. Mwenye nyumba wapangaji kila siku kizaza.
Kama nilivyokuambia, sawa. Yote ndugu yangu, wote tunayafanya inahitajika kuwa na moyo. Sawa. Sijajua wewe ndugu yangu unafikiria nini hadi sasa hivi.
Ya, labda nikuondoe shaka bwana Abdalla. Yaani mimi kusema kweli nina uvumilivu alafu nina moyo wa kufanya kazi. Ndio maana unaona mimi natunga.
Sawa sawa.
Mimi nafanya mazoezi, yani mimi ile nikiingia uwanjani kifa pale au Tandale shule pale. Yaani mwanangu mimi nafanya mazoezi ya maana kwa sababu napigana, najua kwamba kitu gani nafanya. Na nazidi kumuomba Mungu atimize ndoto zangu. Kwa sababu mimi ndoto zangu yani ile kupanda pipa, kufanya show huku na huku.
Na mimi ndio maana niko pamoja na wewe sana ndugu yangu. Yaani siwezi kukuangusha kwa kila kitu chochote kile ndugu yangu. Yaani mimi niko pamoja na wewe. Na hata hivi hivi tu juzi nilikuwa niko pale Natali pale. Sawa, studio pale. Kuna mshikaji kaja, au sio bwana, kaimba hatua mwisho sasa kupigiwa zile baki zile. Umeona bwana? Yule producer sasa akanambia, sijui nani atapiga baki hapa kwa sababu wote watu walikuwa hawapo pale nje nini, sio unajua tena tunapopenda kujazana. Umeona, mimi nikamwambia oya, mimi kuna mwanangu ule mchachuko, yule producer. Ha? Oya mwanangu, uleshi. Kamuite baba mwanangu nimekurupuka mzee. Nikaja hadi wapi? Hadi kitani. Basi kwa kitani.
Geto umekuja geto?
Nyumbani mwanangu hapo. Nakaja oya. Mchachuko, mchachuko. Naita mwanangu.
Sasa mwanangu wewe kijigano usinipigie simu mwanangu, kisoswadu wiki na sasa hivi nina kisoswadu.
Amna ndugu yangu, simu yenyewe nimeacha studio. Yaani ninavyokuambia ni mwanangu, au sio bwana, hiyo aliponiambia tu taarifa hiyo. Simu nikaacha pale studio. Umeona bwana, basi nilipoita hapo mchachuko, mchachuko, nimeita huku na huku mwanangu, nimepagawa. Nikaona ile sitozali, najua huyu mwanangu akipita hapa. Huyu mshikaji kitu chake kitakuwa chenyewe. Baba nageuka tu hivi pap.
Chenyewe.
Bi mkubwa huyo hapa. Umeona, bi mkubwa akaanza kunipa mashiti. Mambo hayo ndio mnaofundishana. Mambo hayo kijinga ndio mnaofundishana. Mimi mwenyewe nimeshangaa, nimebaki kuloa. Ndugu yako msamaha tu.
Msamaha bwana mama, naomba msamaha. Hii hatua mwisho bi mkubwa, toka. Kuanzia leo hii nyumba uione kama nani.
Ila ujue nikwambie kitu bwana pacha. Yaani mimi nashangaa sana. Mimi mwanangu yani hata mimi nashangaa sana mwanangu. Yaani mimi mwanangu naimba kinoma, napigana kinoma noma, lakini mamangu hataki kunisupport kabisa. Afu ile pale mimi ndo mamangu, yani ile ndo maisha yangu. Lakini hataki kunisupport kabisa kwenye hilo, hata sijajua nifanyeje.
Ndugu yangu mimi na imani kitu kimoja, ipo siku Mungu atajalia. Yeye mwenyewe atakaa atasema kabisa ndio huyo mchachuko mwanangu, ndio huyo kweli. Kwa sababu hivyo vyote tunavyovifanya Mwenyezi Mungu anaviona. Umeona bwana? Sawa sawa. Sasa ndugu yangu tunaangalia tena katika ubazi wa pili. Sawa. Kwa mtaalamu wenyewe anasema kwa mtaalamu bila kuangalia kwa wataalamu wenyewe wanasema hatufiki malengo.
Hapo wewe bwana wewe. Afu wewe ujue wewe mtu wa Tanga wewe.
Baba si ndio maana
Bwana Abdalla, mimi sikufiche. Kama hivi tangia unavyoniona mimi na mamangu vile unavyomuona pale. Yaani mwanangu tangia anazaliwa sijai kuchanjwa chale wala kutiwa kiwembe wala kutiwa vumba lolote. Mimi nipo kama mimi, si siku zote tunamwamini Mungu. Na bi mkubwa anasali tu muda wote kule ndani. Mimi nina imani hiyo, ila bi mkubwa hana kabisa. Sasa mwanangu bi mkubwa mpaka ananishauri sisi mimi niende Tandale nikapige nikauze mitumba. Mimi wangu mimi, yaani mimi najiona brother mimi ni handsome, mimi nikauze mitumba Tandale 300 300 500 500.
basi poa mwanangu, au sio bwana? Kwa sababu hapo wenyewe nataka nifanye harakati za kwenda kati pale.
Wewe tena unapenda hivi.
Nataka nifanye
Epi, kwa nini unanifanyia hivyo jamani mimi Epi wewe? Eh? Jamani. Sikubali. Mimi wa kuzalilika kwa sababu maskini wetu mimi. Epi leo kaninyanyasa sana Epi. Epi mimi kanizalilisha mbele za watu mtaani kote huko. Ananiita mimi mwanamume suruali. Amenizalilisha sana Epi. Alafu nikicheki hakuna mwanamke yeyote ninayempenda mimi zaidi ya
Sasa tuseme ndugu yangu, unalia kwa sababu ya Epi.
mimi. Sio mimi nalia Epi, mimi nampenda, yaani Epi mimi nampenda ile kutoka moyoni hadi Epi katika kuzunguka kwangu kote mtaani huku unakoona kote huku. Epi ndio mwanamke namba moja ninayempenda mimi. Na unajua kabisa mapenzi yanauma kuliko hata Epi kanizalilisha sana. Yaani mimi ameniambia mimi muuza mkaa.
Sikiliza ndugu yangu, sawa? Najua kweli mapenzi yanauma. Sawa? Na wewe hapo ulipo lazima uumie. Na lazima yeye akuambie kwamba wewe ni mzee mkaa, kwa sababu angalia kwanza na hali yako yenyewe ilivyo. Lakini kila kitu kinachohitajika ndugu yangu ni pesa. Na imani ungekuwa na pesa hapo asingekuita hivyo wewe. Hebu punguza kulia.
Yaani kilichoniuma zaidi sasa nikaichanganya pale hivi aliponiambia mimi eti kiatu changu kipo kama boti.
Lazima akuite hivyo.
Epi kaniumiza roho.
Umesikia ndugu yangu? Lazima akuite hivyo. Na imani hata angekuta hichi mimi kiatu changu au hivi nilivyotupia, sawa, asingeita hivyo. Umeona? Yote kutokana na pesa. Wewe ndugu yangu una kipaji. Na kipaji ulichokuwa nacho wewe ndugu yangu, tukikaa kwenye mstari. Yaani tukikaa kwenye mstari ndugu yangu, mademu zote unakwambia ni wazuri wazuri, hata ipi aingie ndani. Sasa wewe vipi ndugu yangu anakuuliza? Ndio anakuongelea vitu vya kichafu, lakini kumbuka baadaye unaweza kufanya mambo yako wewe ukawa kwenye mstari, sawa. Huyo mwenye yeye pia kaja, sawa, akakupigia magoti. Hebu jifikirie kuna wanawake wangapi? Jifikirie kuna wanawake wangapi au hapa mtaani kwetu sisi tunapotembea hapa unakutana na wanawake wangapi?
Abdalla. Sasa mimi nitakaa katika mstari gani? Kwa sababu mimi nahangaika kwa ajili yetu kipaji changu mradi binti mimi ndoto zangu, lakini mama yangu hataki kunisupport.
Na imani.
Babangu kanikataa. Sasa mimi nitafanya nini?
Mimi napendaga sana nikushauri.
Mimi nina mkosi gani mimi? Nina mkosi gani mimi? Abdalla, mimi nina mkosi gani mimi?
Sikiliza, wewe mkosi hauna, bali mikosi unataka kujipa mwenyewe. Kwa sababu hata mimi rafiki yako nakusupport, sawa, kwa kazi zako na ninakusupport kwa mawazo, sawa, ili tufikie Mstari wetu. Epi yule mwenyewe utamuona wewe mbaya tu.
Wewe usiseme hivyo, usiseme. Wewe acha. Epi mzuri. Wewe ukisema ujue, ukisema hivi baba wewe unanichanganya wewe.
Mimi najua unampenda sana na mapenzi haingiliwi ndugu yangu.
Mimi kila unapojibu sasa hivi epi epi epi. Yaani epi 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 kote.
Sasa sikiza ndugu yangu. Sawa, mimi nachokuambia na nachokupa ushauri. Sawa, niomba nisikilize. Sawa, hivi si unampenda? Tukae kwenye mstari. Na hiyo yote analeta dharau kwa sababu haupo ndani ya mstari. Ukiwepo kwenye mstari wako, yani ukiwa na pesa, ukiwa unafanya shughuli zako nzuri na imani yepi, hawezi kukujibu majibu ya ovyo kama haya.
Nisikilize sasa kwamba vyumba huku viko vingi. Unajua sisi madalali wakubwa pa mtaa wote watu wanatufahamu. Sawa bwana. Kwa nyinyi msiwe na wasiwasi. Nimewapeleka chumba cha kwanza kile mmesema kidogo. Sawa. Kile nilichokwenda pale mmesema sijui kina maji. Sawa. Sasa hivi nilivyokupelekeni huko. Ah, vizuri wenyewe mtavipenda tu.
Ni vizuri.
Sana. Yaani vizuri sana.
Vikubwa.
Vikubwa sana. Sawa.
Tuone tukavione.
Mimi ndo dalali maarufu hapa. Wananiita Kitumbo.
Halo? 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 Unanisikiliza? Eh? Wapi? Ah, kuna mtu anataka chumba. Kipo. Anataka cha shilingi ngapi? Chumba na choo chake. Basi ngoja nina wateja wawili hapa, ngoja kwanza niwapeleke. Mnisubiri hapo hapo kijiweni ninakuja. Sawa? Muda si mrefu narudi. Au umenielewa? Haya bwana. Haya.
Sasa hizi jamani. Wema. Huyu mama yupo? Haya, twende. Twende.
Sasa hizi.
Bibi Alia. Haya, uje. Haya. Twende. We Mnemele. Mnemele. Nimekwambia uniache bwana kwanza, nina watu bwana, nina wateja bwana, vipi? Mbona unanisumbua? Nimekwambia chumba ninacho, chumba kipo. Na wateja kwanza, na wateja, ngoja bwana unisubirie vipi? Mbona unanisumbua? Ah, huo utoto bwana unaoleta wewe bwana. Nisubirie sasa hivi namaliza bwana hapa. Eh bwana, nisubirie. Unaye ananisumbua bwana. Toka sasa ile nimwambia chumba kipo ananisumbua sumbua. Sasa si mmekiona chumba? Ehe, nyinyi naona hiki kinawatosha hiki. Na huyu mama poa. Hana shida, mama Alia.
Na muda wa kurudi nao.
Sasa huo muda kurudi huo, mkishatoa hela yenu ile, wenye mkataba atakuandikieni tu. Sawa. Mmenielewa? Mbona vipi? Mbona kama vile uje lizika lizika?
Vipi hujakipenda? Anna, nimekipenda. Kizuri. Kizuri hata kina kule.
Tofauti na shida.
Kwanza kule bondeni sana.
Sana sana.
Kule maji.
Maji pale, umeona bomba liko nje hapa.
Sawa.
Hamna shida kwenda sijui muhangaike mwende mbali. Hapa hapa tu ukitoka nje mnachota hapa.
Basi sawa.
Sawa eh? We mama Alia. Haya bana.
Kweli.
Haya. Haya. Tutawaleta wengine baadaye bwana. Sio sema baada kimoja.
Oa, sema sasa hivi wanangu ujue sahau au mnaonaje mazingira?
Dharau kwa nini mwanangu?
Sasa hivi serikali mwanangu ujue haitaki masiara. Si unajua zile.
Serikali kweli mwanangu, sio kwambia hapa kazi. Sasa serikali hii tuliona sasa hivi ya kazi ya hapa kazi, mwanangu kule haihitaji masiara.
Sahau ninavyokuambia sahau.
Ila kikubwa tupambane wanangu.
Hivyo hivyo. Sema nini mwanangu? Mimi kuna kitu nimekikumbuka hapa, si unajua. Ujue mwanangu wewe msanii mkubwa wewe. Si unajua zile. Wewe msanii mkuu, wewe msanii mkubwa, msanii mkubwa utaikuwa kama hivi. Sasa utakuwaje kama hivi msanii mkubwa chakalani, msanii mkubwa lakini ueleweki. Hata ukipita njiani ujue mtu hawezi kukuelewa kutokana na jinsi uli. Alafu mziki wa sasa hivi unataka hela.
Sasa mwanangu Kishandu.
We nini wewe? Ujue mimi huyu simpendi kweli. We bado unifagilie mimi Beach Boy muda wote tupo wote unamsabikia huyu. Huyu mtoto wa mama mpaka poda huyu. Huyu anajua kuimba.
Mwanangu anaongea nini mwanangu?
We unajua kuimba.
Wewe mwanangu unaongea nini wewe mwanangu?
Utumbo hautupwi, tunaliaga na ndizi.
Amini.
We vipi mwamba, sikupendi kweli we.
Sikiza ngombe kitu.
Amini.
We nini Beach Boy?
Sikiza ngombe kitu mwanangu.
Poa.
Sasa wewe mwanangu anaimba nini? Baada anaambia mimi nimfundishe kuimba mwanangu anaanza kuleta tena masuala ya kupinga pinga. Mimi anaambia mimi ni hebu kwanza ngosikilize kwanza.
Mpigie kwanza hapo. Mpigie kwanza bakora.
Sasa hivi mimi nina hip hop.
Mpigie bakora.
Yaani nina nyimbo kama tatu hapa sana kudondoshea kwanza ya kwanza hii yani moja hii hapa.
Imba basi.
Hii hapa mwanangu.
Imba, imba wewe kusikia.
Kwanza nikupigie hip hop au hii ya kubana pua?
Mpigie lenyewe kabisa ile yani konki. Ili aelewe milio eh.
Sikia hiyo hapo bwana. Usipendo tena naona nivumilie, uwezo kwetu hakuna, futa machozi silie, na kuhitaji kwa sa uje kuwa wangu mie, ila ndo hivyo tena wapaswa nipote.
We nini nyimbo gani hiyo? Sasa anaimba nini huyo?
Anajua huyo.
Anaimba nini Beach Boy huyu?
Wewe umuelewi?
Sasa sikiza kwambia kitu, tukiachana na hiyo mwanangu, afu nyingine mwanangu, yenyewe hiyo.
Mpe nyingine, tia nyingine.
Nakona naumia yote kisa.
Cheki anabana pua. Mtoto wa kiume unabana pua. Eh? We nini Beach Boy?
Sasa wewe mwanangu yeye anajua kuimba.
Tulia nikuge mistari yangu.
Aimbe sasa, aimbe unaweza kuimba.
Mimi msanii, mimi msanii.
Imba. Imba sasa mwanangu, imba.
Koja mie nikipanda Manyara stage au nikiwa popote kwenye Kigoma naimba.
Yeah. Yeah.
Wanakwe, wanakwe, wanakwe.
Mama mwali toka uwanjani anabembea michula kibao huku. Mama mwali toka uwanjani anabembea, tumekuja mama kama wewe mia hatari wewe.
Sasa mwanangu hizo nyimbo. Wewe mwanangu unaimba nyimbo za asili na anaimba sasa mwanangu.
Asili zako za kiganga mia sikupendi.
Wewe mwanangu sikiliza kwambia kitu. Hizo nyimbo unazoimba wewe ndio maana umeng'olewa jino. Umeona umeng'olewa jino?
We nini we?
Kwa sababu unakunywa uzuri huo mwanangu unakunywa chibuku sasa.
We kutoka utoki ng'o.
Sema nini hiki?
We nini?
Huyo kweli mwanangu kaharibikiwa. Sasa mwanangu ngoma za asili za kuweza chula mtaani ndio nasema msanii. Imba ngoma za kimataifa.
We ngoma zako za waganga, ngoma zangu za kiasili.
Sema nini hiki? Hiki utumbo hautupwi.
Tunaliaga na ndizi na ukitupa sie tunawokota.
Yeah. Yeah. Sasa wewe mwanangu wewe
Ndo huyu katupa utumbo sie tumewokota.
Yeah.
sikiza nikwambie kitu. Sasa hivi atakuwa ufanye ngoma zile zile, yani mwanangu hata kama ukienda kupiga show za wazungu huko wanakuelewa. Sasa wewe mwana wewe iko sikiruga Waluguru huko ndo anaimbaga wewe mwana wewe hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo wewe usiwe kama unaona akili zako boga wewe mwanangu kweli boga yani.
Achana na mimi, sikupendi kweli mwanangu, achana na mimi. Katika msanii huyu msanii.
Wewe
Huyu msanii.
mwanangu ananipindua. Afadhali nimekukuta. Alafu hapa nilipo mimi sielewi wala nini. Nataka jibu langu leo leo, nataka nijue hatima yangu. Kwamba mimi leo unanipenda au unipendi. Nataka unipe jibu langu yani, nataka nijue hatima yangu inakuwaje. Leo leo tena naongea afu wewe. Kwa sababu mimi nishachoka kukubembeleza, nishakubembeleza sana. Kama kukupenda na kupenda umekuwa nani? Sasa leo nataka unipe jibu langu kwamba unanipenda au unipendi. Jibu langu unanipa unipi? Mimi nataka nijue hatima yangu. Sawa? Kwa hiyo ninachotaka mimi hapa ni jibu langu tu, si vinginevyo. Tena hapa nilipo mwanangu nini ujue? Nimekuja na jemedali langu ili nataka nijue kwamba kuanzia leo nakuita shemeji au hakuiti shemeji.
Sema nini ba mdogo? Huyu wenyewe mchumba tu na kila kitu, afu asumbui kimazingira, si unajua? Yaani mchumba kama huyu hapa ni mtu kama kumbeba, tunaondoka naye, si unajua? Sio mtu wa kusumbua sumbua au kama vipi maajabu unayaweza na kushikia mkono mmoja unaokata tunaondoka nao. Huyu kama majibu atatoa.
Oya sikiliza mwanangu Keshandu ujue mimi nimekuja na wewe mwanangu ujue mimi nishadevela huko. Ushaelewa mwanangu mazingira. Design kwamba huu mchumba ujue kaleta dharau. Mimi kaniambia yeye boy wangu lipo kama boti mwanangu, uone kama kaleta dharau. Ananiambia mimi nguo zangu kama muuza mkaa. Sikiliza ujue dem mapenzi hayachagui fukara wala tajiri. Sawa, mapenzi kama nguo za mitumba yoyote anavaa.
Sema nini?
Design kwamba mimi ufukara wangu wewe unanitesa. Ah, sikiliza mwanangu, mimi nataka unijibu kwamba mimi jibu langu unanipa unipi? Jibu langu unanipa unipi? Nipe jibu langu leo leo. Yaani kama unaenda kuchepa chepa mapanga sasa hivi. Kiwilili kwake, bandama kwake, firigisi kwake, mapupu kwake. Sikiliza nikwambie kitu mwanangu, mimi naumia kwenye mapenzi afu huyu mwanangu ananing'onga sana. Nishambembeleza sana mwanangu afu design kwamba mimi mtoto wa kiume nalia kwa sababu ya yeye. Wewe nigee jibu langu mwanangu, kwa unanipa jibu langu.